Lile ambalo lilikuwa makini la kuangalia kwanza ni kwa madereva wa vyombo vya moto kuwa makini katika udereva wao na kufuata sheria za usalama barabarani na kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wafanye matendo yasiyokuwa mazuri kama vilevi mbalimbali ambavyo vinaweza vikamtoa mtu akili akafanya kitendo ambacho kisichokuwa kizuri. Na vile vile wamiliki wa vyombo vya moto na watumishi wao ni vizuri basi wakawa wanakagua vyombo vyao mara kwa mara ili barabarani vipite vyombo ambavyo vipo katika hali njema na ya usalama, ya umakini kabisa na umakinika uliokuwa mzuri. Ningependa kuwaasa madereva wasio wanapenda kwenda mwendo mkali, sababu mwendo mkali wa bila ya kufuata sheria na bila sababu maalum unaweza kusababisha matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza barabarani.
Watumiaji wote wa barabara hasa madereva tunaendelea kuelimisha kila siku na kila kukicha, tunahamasisha na kuelimisha matumizi sahihi ya barabara, lakini waweze kuwa wana huruma na kuweza kuangalia watumiaji wengine kuto kuwasababishia ajali, lakini pia hata watumiaji wengine wanaweza wakawa ni miongoni mwa wasababisha ajali wanapokuwa hawatumii au hawawezi kuzitii sheria za usalama barabarani.
Iwe dereva bajaji, dereva bodaboda, dereva wa basi, dereva wa lori, pia hata mtembea kwa miguu, tuwe makini, tufuate sheria za usalama barabarani, tuko barabarani ili tuweze kuepusha ajali za barabarani, kwa sababu unapokuwa barabarani wewe kama dereva, sio wajibu wako kuangalia usalama wako tu, pia unaangalia na usalama wa watu wengine ambao wanatumia barabara, kwa sababu barabara huwa inatumiwa na watu wengi sana.